Na wenzao. Wengi hawajitokezi kuja kuzika. Sijui umenielewa, wengi hawajitokezi kuja kuzika. Lakini ukitokea msiba wa Bongo, mtu wa Bongo Flava, utawaona wasanii wetu wa Bongo Movie wote. Moja ya vitu ambavyo Bongo Movie ilibahatika, wasanii wa Bongo Movie wengi wana upendo na wana hofu ya Mungu. Wasanii wa Bongo Movie wanapenda sana kukimbiliana kwenye matatizo. Sasa inafika wakati watu watachoka sasa. Kila saa tu tunakimbiliana, tunakimbiliana. Sifa kukimbiliana lazima tupokezane kama kijiti. Mimi nikukimbilia na wewe nikimbilie. Hilo nawasihi sana wasanii wa Bongo Movie kwamba ifike wakati anayekukimbilia na wewe mkimbilie. Ampa nafasi yake. Kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki, kuna mwingine anajitoa kwenye hiki. Hatuwezi kulazimisha watu wajitoe kwenye vitu ambavyo hawatamani. Kujitoa kwenye kitu ni moyo wa mtu. Unatamani kusaidia walemavu, ni moyo. Kuna wengine wanasaidia watu kwa sababu waonekane, lakini haitoki passions ndani ya moyo wako. Na bahati mbaya dunia, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha uongo. Machoni kama watu, moyoni hakuna ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo wengi kizazi chetu kinafurahia matatizo ya mtu. Kizazi tulichokuwa nacho ni kizazi kinachofurahia matatizo ya wenzake. Kwa hiyo ni kizazi cha hovyo sana. Hey, kizazi cha hovyo sana. Sasa na tunapokwenda huko tusipoweza kurekebishana sasa hivi, hata kizazi tutakachokuja kukizaa nacho kitakuwa cha hovyo. Kwa hiyo lazima tupate watu watakao kikaripia kizazi hiki bila uoga. Na mimi bahati nzuri mimi nimeumbwa siogopi mtu yoyote. Mimi namuogopa Allah, namuogopa Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri, viongozi, yani naiogopa katiba ya nchi yetu inasema nini. Lakini penye ukweli nitasema. Na ndio maana hapa nimerudia kwamba wasanii wa Bongo Movie huwa wanajitoa sana hata kwenye misiba ya wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava hawaonekani kwenye misiba ya Bongo Movie. Lazima tujitafakari. Kwisha habari yake.
KM Online TV.